Taarifa kwa umma, Oktoba 18 ya mwaka 2025. Uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kuutaarifu umma kuwa umevunja mkataba wa kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Romain Folz. Uongozi wa Young Africans Sports Club unamshukuru kocha Romain Folz kwa mchango wake ndani ya klabu yetu na unamtakia kila la heri katika majukumu yake yanayofuata. Katika kipindi hiki kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha msaidizi Patrick Mabedi, huku mchakato wa kutafuta kocha mkuu ukiendelea. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Young Africans Sports Club. Na hii ni baada ya Young Africans kupoteza mchezo wa kwanza hatua ya pili ya kuwania kufuzu makundi klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Silver Strikers kwa kupoteza mchezo kwa bao 1-0. Mchezo unaofuata utapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kuona hatima ya Young Africans. Na pia ni baada ya kukosa ushindi licha ya kutokupoteza mchezo dhidi ya Mbeya City katika ligi kuu Tanzania bara, Young Africans ilisuluhu ama ili draw dhidi ya Mbeya City, hivyo kuleta minong'ono miongoni mwa wadau wa soka pamoja na mashabiki wa klabu ya Young Africans. Endelea kutufuatilia Neli TV. Usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa taarifa kemkem, allow notification kwa ajili ya kupata taarifa zetu pindi tunapoweka taarifa mpya kwenye chaneli yetu ya Neli TV. Subscribe, hicho ndicho muhimu, kisha share, comment na kulike. Niliyekuandalia kusomea taarifa hii ni mimi Sport Lady Queen Liz. Hadi wakati mwingine, kwa heri.